Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Dunia.
Shalom, shalom. Nawasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Amebarikiwa mtu yule azitubue dhambi zake, anyooshaye mapito yake, atengenezaye mambo ya nyumba yake. Maana tazama, mbele ya mwanadamu huwa na siku ile ya kutisha ambayo ni moja, nayo ni hukumu. Abarikiwe sana yule mwanadamu anayemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, naye mwanadamu amwelewaye Kristo kuwa Kristo ndiye Mungu, naye mwanadamu ajuaye kwamba pasipo Kristo siwezi nikalitenda lolote. Kwa hiyo kuna aina ya uokovu ambao hiyo picha ilipotea duniani. Ilishawahi kuwepo, lakini bado ilitokea kwenye mtazamo mzuri sana wa uzima wa mbinguni, lakini haikufika viwango vilivyohitajika. Ni kwa sababu makuhani ndio maana walitangulia kuliokoa taifa la Israeli. Mwana wa Adamu alikuja miaka 2000 iliyopita akaliokoa taifa la Israeli, akaenda nalo kwenye paradiso milenia. Ni kwa sababu aenda akalifunze tena zaidi. Ndio maana sasa ninyi mtatokea kwenye sura ya utukufu, sura ya rehema na neema za Mungu pamoja nanyi. Haleluya. Kwa hiyo wokovu ni safari ambayo ni nzuri kama mtu ameikataa dunia, na uokovu ni safari mbaya sana kama bado mtu anaupenda ulimwengu. Jambo la kwanza ambalo Mungu analifanya ndani ya maisha yako sio kukupa lugha za malaika, wala sio mtu akisema usamehewe dhambi. Kusamehewa ni nini? Kusamehewa dhambi kwa Mungu sio kama kwenu wanadamu. Mungu kukusamehe dhambi ina maana kwamba Mungu huwa na step tatu za msamaha wa dhambi. Ndio maana jiulize, ni watu wangapi wanaenda makanisani wanaomba kwa machozi, lakini Mungu hajawapatia Roho Mtakatifu. Jiulize kwa nini watu wanaenda kanisani waombe hawajibiwi. Ei lemeseka labrima saigod. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Mungu hasamei wanadamu dhambi, bali huzifuta. Haleluya. Kwa hiyo mkisema Mungu amekusamehe, uko wrong. Ndio maana watu wanaelewa kwamba msamaha wa Mungu ni kama wetu wanadamu. Mtu amekuja amekupiga ushavu huu, akisha kupiga huku atakaa siku tatu anakuja anakuambia samahani, nalikosa nisamehe. Hiyo ndio msamaha na unamsamehe, kwa hiyo msamaha. Lakini Mungu anazifuta. Haleluya. Yaani kuzifuta ni aje? Mungu huwa anatumia kitu kinachoitwa rehema kumsamehe mtu. Yaani msamaha ni kapati tu. Msamaha ni comprehensive word. Yaani ni kusema Mungu kumsamea mtu ni neno ambalo liko kwa ni neno kubwa. Msamaha ni neno kubwa sana. Msamaha wa dhambi ni neno kubwa. Lakini ndani ya huu msamaha kuna kitu kinaitwa rehema, neema, na kisha kuna kitu kinaitwa msaada. Ndio maana lazima Mungu awe msaada wa maisha yako, mwana wa damu. Lazima Yeshua awe msaada wako. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Kwa sababu ndani ya msamaha nimekuambia kuna rehema, neema na kisha msaada. Rehema ni nini? Hii mambo matatu yasipotokea ndani ya maisha yako, hujasamehewa dhambi, bali umejisamehe na akili zako kwamba yeye Mungu amenirehemu, Mungu amenihurumia. Mungu hajakuhurumia. Halaka ila ai masia moraka na masika rakari bakati resika. Kwa hiyo rehema ni nini? Rehema iko na step nne ndani. Step ya kwanza ndani ya rehema kuna kitu kinaitwa huzuni. Yes, rehema kuna kitu kinaitwa huzuni.
Mathayo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Haleluya. Rema, kuna huzuni ya kwanza. Apewe sifa Yeshua. Mathayo 5 mlango wa 4. Kuna huzuni. Hii huzuni unaona wakati umeisikia Injili, sio unahuzunika kwa sababu ya dhambi zako. Kama hujahuzunika kwamba sasa nataka kumfuata Mungu, hujaokoka wala wewe utaanguka wala uendi mbinguni kwa tabia mbaya hiyo. Lakini kwenda mbinguni huwa kwanza Injili inakuhuzunisha. Nimekuwa nikiishi maisha ya dhambi, nimekuwa nikitenda makosa mbele za Mungu aliyenifinyanga. Kwa hiyo nitakwenda kwake nirekebike. Kwa hiyo Mungu anakuona wewe ni mwenye huzuni. Maandiko amesema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Yaani wanasema kwamba huzuni ya Roho Mtakatifu, niliweka ile andiko kwenye clip ambazo zimepita hizi. Huzuni ya Roho Mtakatifu huleta toba na msamaha, toba. Lakini huzuni ya dunia hukosesha amani wala haileti toba. Kwa hiyo kuna huzuni mbili. Huzuni ya dunia ni wakati unahuzunika wewe ni maskini. Ni wakati unahuzunika ya kwamba umetusiwa, ya kwamba umedhihakiwa imani yako. Wakati unahuzunika kwenye mambo ya dunia, hiyo ni huzuni ya dunia, haina faida bali itakukosesha tu amani. Kuwa mtu wa kutazama tu vitu na kuviachia vikae. Focus na vitu ambavyo unaona ni vizuri, ambao ni ufalme wa mbinguni. Sasa kuna huzuni, acha tuachane na ya dunia, tunatazama huzuni ya mbinguni. Hii huzuni ni wakati ambao inaunganika na wewe kutubu dhambi. Yaani umehuzunika kwa sababu umekuwa ukitenda dhambi. Haleluya. Haleluya. Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa 10. Tuone huzuni ya mbinguni ni gani. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba, toba iletayo wokovu isiyo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. So unaona duniani watu wenye wana huzuni utapata wamecommit suicide, wamejiua, lakini huzuni ya Roho Mtakatifu inaleta toba. Kwa nini baada ya kusikia Injili lazima uhuzunike? Ni kwa sababu hii Injili huwa inakurekebisha, huwa inakuonya, na Injili yenyewe ni Roho Mtakatifu. Paulo anasema sitaionea haya Injili, bali ni kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwanza kwa Myahudi kisha Myunani. Yaani Injili ni Roho Mtakatifu wa Mungu aletaye wokovu, lakini huyu Roho Mtakatifu hukaa ndani ya watumishi wake, na huyu Roho Mtakatifu huwa anatoka kama maneno yanayoitwa mahubiri ama Injili. Kwa hiyo hayo maneno yakikuja kwako ni Roho Mtakatifu ambacho ni kitu kitakatifu cha mbinguni kimekuja kwako. Kwa hiyo kikikuja kwako kitaanza kukufungua ufahamu na akili ya kwamba nimeishi katika dhambi. Maana mwenye dhambi amefungiwa nira. Maandiko anasema mwana wa Adamu alikuja kuwafungua waliofungwa katika vifungo vya dhambi, vifungo vya damu ya ukoo na vifungo vya kila kitu kichafu cha dunia. Anakufungua. Niwatangazie roho, tazama Roho wa Mungu yu juu yangu, niwatangazie maskini habari njema na waliofungwa kufunguliwa. Yaani waliofungwa na dhambi wapate kufunguliwa katika dhambi zao. Kwa hiyo mahubiri huwa yanakuja kwako mara ya kwanza, yanakuwa na lengo la kufungua akili, kukufungua kwanza ujue kwamba hiki ni dhambi, hiki sio dhambi. Maana mtumishi hawezi akawa pamoja nawe siku zote, lakini Mungu anaangaza. Jicho la Bwana latazama dunia nzima. Kwa hiyo likitazama dunia nzima na linatazama na kuchunguza ndani ya mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo sasa hii huzuni hutokana kwa sababu umejiliwa na Mtakatifu ambaye anakujuza habari za dhambi zako. Ndio maana mwana wa Adamu akasema ya kwamba tazama, sitawaacha yatima, bali msaidizi mwingine anakuja ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Huyo atawafunza kwa habari ya dhambi. Ndio maana ukihubiriwa ni kama unamwagiwa Roho Mtakatifu ambaye anaanza kukufunza habari ya dhambi zako. Hallelujah, glory. Ukiwa na mhubiri anakuhubiria na inakuhukumu, na ikikuhukumu unaona kubadilika, ujua huyo ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini ukiona ibadiliki, hata akiwa anahubiri akilia machozi, akihubiri injili ya kukemea dhambi lakini haikubadilishi, sio Roho Mtakatifu wa Mungu.
Haleluya, glory masi. Ndio maana lazima step ya kwanza ndani ya wokovu ni huzuni kwa sababu ya dhambi. Kama ulishawahi kuhisi huzuni, jua una Mungu ndani ya maisha yako ambaye anajiandaa kuwa sehemu ya maisha yako kamili. Kwa hiyo uheri wenye huzuni, maana watafarijika. Sasa ndio maana injili pia huwa inamfariji mtu ambaye anatafuta kwenda mbinguni. Sasa shetani kwa kuwa ni mpumbavu na ni mtu wa kudhoofisha vitu vizuri, aliona kwamba faraja, kuna faraja mbili pia. Kuna wale wenye huzuni ya mbinguni wanafarijiwa kwa ujumbe wa mbinguni, na kuna ile huzuni ya dunia ambayo hufanya mauti, yani huzuni ya dunia ambayo huwatupa watu jehanamu. Hiyo huzuni ya dunia pia shetani akakuja akatengeneza injili ambayo itawafariji walio ndani ya huzuni ya dunia. Ndio hizo injili ambazo kesho utafanikiwa, ndio injili ya mafanikio, pia injili ya utakatifu wa uongo ambao haikufanyi kuviacha vyote, haikufanyi kujitenga na dunia. Ndio injili ambazo zimeshikamana shikamana na dunia. Lakini ukiona injili ambayo haizungumzii dunia, basi hiyo injili inazungumzia dunia nyingine, ule ufalme wa mbinguni ambao umefika kwenu wanadamu. La bricod masidresaya. Lorai masi, lorai kalai, lorai salai, lorai sali, lorai sailai, rolai saikai masi, mola krasiri mosaya, kuri masai ladrisa masi. Na nena kwa lugha ni kwa sababu ninyi mjue imani ya kweli, utaokoka, utatubu dhambi, kisha utakuwa kama mimi, utaanza kunena kwa lugha. Lakini kama uneni, hapana, hiyo sio injili ya kukutazamisha, hiyo ni ya dunia. Kwa hiyo huzuni ya dunia huwa inaridhishwa na injili za duniani. Ndio injili zitakufunza tu mambo ambayo ni dhambi. Bado uko kwenye dhambi, lakini unaenda kanisani, lakini kwamba ati umeokoka, lakini bado uko ndani ya dhambi. Lakini injili ya mbinguni sasa ikikupata una huzuni ya dunia kwamba magonjwa yananitesa, magonjwa yananitesa, mimi ni tasa, mimi ni tasa, sina kazi, sina mke, nataka ndoa. Hiyo vitu ni huzuni za dunia. Paulo hakukuwa na ndoa, alikuwa na furaha kubwa sana. Petro alimwacha mke na watoto akaenda kuhubiri, alirudi baadaye. Alikaa miaka 3 mbali na familia. Alikuwa anaonana tu na familia na kisha anarudi. For 3 years mpaka mwana wa damu alipotoka kaenda, ndio tukaona Petro anarudi kukaa na familia yake. Lakini wewe unang'ang'ana sana, sina mke, sina ndoa. Nani amekuambia Mungu ana hiyo ndio huzuni ya dunia. Kwa hiyo hiyo huzuni, ukikutana na mtumishi wa ukweli, mtumishi anayehubiri ukweli, lazima utamchukia. Kama wewe ni mjinga jinsi ulivyo, lazima utamchukia na utapingana na yeye, kwa sababu wewe unataka kitu tofauti na kitu ambacho Roho Mtakatifu anapeana. Maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba Mungu wa pekee na mwanao Yeshua uliyemtuma. Maana ukimjua Mungu pekee bila kumjua mwana wa Adamu, wokovu wako ni incomplete. Wakujue wewe Baba Mungu wa pekee na Yeshua uliyemtuma na Mwokozi uliyemtuma. Mungu wa pekee Baba, na waijue kweli, kweli ya neno lako ndilo kweli. Ina maana Roho Mtakatifu akikuja ndani ya maisha yako huwa hakupi vitu vingine, huwa anakupa kweli yote. Huwa anakupa neno takatifu kwanza. Ndio jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu analifanya ndani ya maisha ya mtu kama anamuokoa vizuri, kwa sababu huwa anamuokoa hivyo, huwa anakupa neno la uzima kwanza. Sasa unaweza kutana na Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu ambaye ndo watumishi waliofurikwa na nguvu za Roho. Unaweza ukakutana na Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu, akikuhubiria utachukia, kwa sababu Roho Mtakatifu anapata wewe una malengo tofauti na malengo ya Biblia na unasema umeokoka.
Malengo yako ni kwamba nataka niwe na ndoa, niwe na mchumba, nioleke, nioe, nisome, nipate ma PhD, nifanye nini, nifanye nini. Yaani unatazama tu dunia, utajiri, vitu vya dunia na vyote vilivyomo. Lakini ndio maana ni vigumu, na huyu mtu akisema ameokoka huwa pia anabeba ajenda zake mbaya huku akaama nazo. Ndio maana utapata mtu ameokoka tu kwa sababu anangoja muujiza. Hiyo ni imani ya unafiki. Kuna imani ambayo mtu hataki muujiza, mtu anataka ufalme wa mbinguni. Na akinisikiliza, kama for example, kuna watu wananisikiliza, unasikia mtu anasema nimepata amani, nimekuwa na amani moyoni mwangu. Ni kwa sababu alikuwa anataka ufalme wa mbinguni, ameupata. Lakini kuna wale wanakuja kwa sababu ya muujiza, kwa sababu ni maskini, anataka Mungu anibariki, nipate kazi, nije nijenge nyumba. Hizo vitu hao watu nikikujua kwa huduma na kufukuza. Enda kafanye kazi. Haujaona watu wanasoma wanapata pesa? Umedhania Mungu ndiye ako hapa na pesa za kupea wajinga? Hakuna kitu kama hicho. Nia ya wokovu ni moja. Sio kwamba hata niwe mtu wa thamani, nikuje kukumbukwa na dunia. Ni moja, ufalme wa mbinguni na haki yake. Nitaurithi ufalme. Hiyo peke yake. Sina mengine. Nife maskini na furaha sana kuliko mchina tajiri wa ajabu. Kama mnadhani kwamba Mungu yupo kwa sababu ya kukufanya tajiri, mbona wale wa China ambao wanaabudu miungu yao ambao ni vidoli vidogo vidogo, mbona wana mali kuwaliko? Ni kwa sababu Mungu hana haja na hivyo. Mungu anaweza kupa, lakini wewe mwenyewe hufai kuwa unatazama. Ninyi hamjaokoka kwa sababu jambo la ambalo mnapaswa kumuomba Mungu sana, hebu nitoe utajiri ndani yangu, hata nikiwa tajiri ni lakini usikue ndani yangu, hata nje nikiwa tajiri, lakini utajiri usikue ndani ya moyo wangu, ama tamaa ya utajiri isikue ndani, ziwe tu nje. Za nje utatumia na unyakuo ukija na kuhakikishia, hata uwe kwenye gari za RAV4, hata uwe kwenye BMW M series, utatoka utaenda, lakini utajiri wa ukiwa nje, lakini ukiwa ndani yako, ndani yako wewe ni wa dunia. Wewe utabaki siku ya unyakuo, na mapepo yatakutesa kwenye dhiki kuu, na utahangaika, utatiwa chapa ya sita hapa na hapa, ndipo mtateswa, mtalala kwenye mapango, wengine mtapatikana mmekufa kwenye mapango, wengine mtachomwa hadharani, wengine mtachanwa chanwa mapanga hadharani, wengine mtatupwa gerezani, wengine mtazaa watoto na mtakula watoto wenu kwa sababu ya njaa zenu. Mtageuka na kuwa kama wanyama wa msituni, mtakuwa kama nguruwe, maana hata neno takatifu litakuwa limeenda na watakatifu. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kuipata Injili. Ndipo maandiko akasema siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, kutakuweko na njaa ya neno, nanyi mtatembea milimani na mabondeni, mukidondokwa na machozi, mtaenda misikitini, mtaenda makanisani, mukitafuta utakatifu, hamtapata, bali mtampata ule mhubiri ambaye unaenda anakupa mafuta ya upako, atakuweko. Na hata yeye mwenyewe atakuwa anadondokwa na machozi na huzuni. Ni kwa sababu shetani alimtumia vibaya. Injili itazimwa, utaruhusiwa kuabudu vibaya, na mafundisho ya mashetani yatajaa makanisani. Maana mwanamke Babeli ameshaanguka, yule mama wa makahaba ambaye amejaa majina ya makufuru juu yake. Nasema kwa ni majina ya makufuru. Kwanza SDA. SDA ndio wanajifanya wanajua unabii. Oh, seventh day, the day of worship. Siku ya kuabudu, seventh day. Who told you? Na hata mtu ambaye mnasema Yesu, Yesu mnamwabudu Yesu, si alivunja Sabato? Hujasoma maandiko ikisema kwamba Wayahudi walitaka kumuua sana kwa sababu alivunja Sabato? Nanyi mnang'ang'ania kwa sababu katika roho hakuna siku wala mwezi. Katika roho kuna vizazi. Sasa hakuna Sabato. Sabato ilivunjwa ikawekwa kila siku. Sabato ni ujilio wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yenu. Kisha huyo Roho atakuwezesha kuishi Sabato kila siku. Sabato ni matendo matakatifu ndani ya mioyo yenu, ndio Sabato. Sabato ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
Kunena kwa lugha za malaika, hiyo ndio Sabato. Sabato ni kukubaliana na Mungu. Kuna vitu ni vichungu kukubaliana. Kwanza kwa watumishi ambao mmeanza kuhubiri, kabla nianze kuhubiri ni uchungu. Umeliandaa kanisa kulihubiria, nami nakuja na neema mpya. Mungu aliyekupa watu ukawaandaa chini ya Yesu Kristo na ubatizo wa maji mengi, alikuwa na uhakika kwamba ukibadilika, ukikuja huku, atawabadilisha, watakuja na wewe kwenye uokovu wa kweli. Ama baki huko uangamie na wao, tena Mungu atakunyang'anya. Ukiambia mchungaji wako nenda mashariki ukachunge kondoo huko, huko kuna majani mazuri na mabichi ambayo yametulia, kondoo watarudi wameshiba na wameanza hata kunenepa. Na unapata huyo mchungaji wako ameenda magharibi na umemtuma mashariki. Ndio nyinyi mlivyo. Na ukimwambia kwamba kwa sababu wewe ni mwenye rehema na neema, unamwambia kwamba toka magharibi nenda mashariki. Nilikuambia mashariki na kuambia nenda mashariki, na anagwama huko ambako ni kiangazi. Kondoo wataanza kukonda, kondoo wengine wataanza kukufa, wengine kiu itawaua kwa sababu ni kiangazi, hakuna maji na hakuna nini, hakuna maji na hakuna chakula. Huku mashariki ulikomwambia, huku ni nchi ya ahadi, nchi nzuri, kuna maji na chakula. Hilo ni fumbo. Maji ni maombi, chakula ni neno takatifu. Mukikaa huko mtahubiri nini? Si mnarudia kila kitu kila siku kuhubiri the same thing? Yes, lakini mkikaa hapa mtazidi kusafishwa, maana huko hata bado haujaanza safari ya kusafishwa ya siku za mwisho. Ni kama upanga ambao hata haujakuwa grinded both side. Maana injili ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo injili inamwandaa mwanadamu kama upanga ukatao kuwili. Maana inapaswa kuchana kila kitu kwa mwili wako, kila mahali. Unachana na juu, unachana na chini. Na pia unapaswa kuingia ndani sana. Maana injili lazima iwe ya ndani sana. Nachokihubiri wengi hawawezi wakakielewa. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia huzuni. Huzuni, heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Kwa hiyo kuna faraja za dunia, sasa ni huzuni ya mbinguni ambayo wanaiongelea. Umehuzunika kwa sababu ya dhambi zako, ukajaa na huzuni kabisa, huzuni itokayo ndani. Ukiwa na huzuni ya uongo, Mungu hatakuja. Mungu anaangalia roho yako. Wacha kujidanganya. Mungu sio mganga ambaye utamficha kitu. Mungu sio mwanadamu ambaye utamficha kitu. Utamficha Mungu mpaka lini? Utamficha Mungu dhambi zako mpaka lini? Maandiko anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Maandiko anasema wenye moyo mgumu taabu huja kwao, lakini amebarikiwa yule mtu amchaye Bwana. Maandiko anasema huzuni ya dunia hufanya mauti, bali huzuni ile ya Mungu, huzuni ya Injili, huzuni takatifu huzaa toba. Yaani maana lazima uhuzunike kwanza ndo utubu. Kwa hiyo ukikutana na Injili mara ya kwanza unahuzunika kwa sababu ya dhambi. Ukihuzunika unaanza kuomba na kusoma Biblia, ndio kutubu sasa. Kuomba na kusoma Biblia kwenye tafsiri yangu. Narudia tena, kutumia tafsiri yangu. Yaani tafsiri yangu namaanisha unakuja unawatch clip vizuri tena kimakini, kisha unaenda kusoma Biblia. Basi nakuambia kwamba hakika utabarikiwa. Baada ya huzuni, Mungu huja kukufariji. Anachofanya ni nini? Anakuhurumia. Maana ukimwona mtu amehuzunika, sio unamhurumia. Kwa hiyo Mungu akikuona umehuzunika kwa sababu unataka kutubu dhambi, ukauone ufalme wa mbinguni, Mungu hukuhurumia. Mungu atakuhurumia aje? Lebre God masi. Hallelujah glory. Kukuhurumia huku ambako Mungu anakuhurumia. Maana Yakobo 2:13. Biblia takatifu inasema ya kwamba heri, nasema kwamba ngoja mpaka niisome Yakobo 2:13. Tujue kwamba Mungu anakuhurumia vipi. Maana umehuzunika, huna msaada. Kwanza ukihuzunika lazima ukose msaada.
Ukiona umeokoka na kuna msaada ndani ya maisha yako, basi kuwa na uhakika hujaokoka vizuri, wala Mungu hatakuja, bali msaada wako ukusaidie. Mungu hapendi watu ambao wana misaada kwenye wokovu. Lazima ukose msaada, maana hakuna awezaye kukupa ufalme wa mbinguni ila Mungu wa mbinguni peke yake. Haleluya. Kwa hiyo ukianza kuona umeokoka na una msaada, basi una tatizo. Haya, Yakobo 2:13, maandiko anasema, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Kwanza, baada ya kuhuzunika huwa unajihurumia. Ndio maana kama ndo unaanza wokovu na kama umetoka hata ndo umeokoka kwenye Yesu huko, ndo ulikuwa karani, ndo ulikuwa mzee kanisa, ndo ulikuwa deacon, ndo ulikuwa msaidizi wa mchungaji, ndo ulikuwa mchungaji. Lazima ukikutana na injili yangu huwa unajihurumia. Unahuzunika kwamba hata sikumjua Mungu hata nusu. Kisha unajihurumia. Alafu Mungu anakuja kukufariji. Ndio maana huruma hujitukuza juu ya hukumu. Yaani ukishajihurumia, Mungu sasa akikuja kukufariji, kubaliana na yeye. Lakini watu wanashindwa kukubaliana, ndio wanachanganyikiwa. Lakini ukishahuzunika na kujihurumia, lazima asilimia kubwa huwa unakubaliana na Mungu. Kwa hiyo akisha kujilia, kitu ambacho anafanya, anaanza kukusaidia. Haleluya. Anakusaidia vipi? Akasema kwamba sitawaacha yatima, bali sasa huzuni na kujihurumia huwa inakupelekea kuanza kutubu. Kutubu ni nini? Kutubu ni kusoma maandiko matakatifu na kuomba maombi ya toba. Maombi ya toba ni nini? Ukisoma Biblia usiende kuomba Baba nisamee dhambi zangu nihurumie. Hapana. Haleluya, glory. Hiyo sio maombi, hayafiki mbinguni. Unaomba msamaha ya nini? Hiyo ni fumbo tu. Lakini tambueni kitu asingo, kitu kimoja. Ni kama kusema mkono huu si unaona ni vidole vimeshikana. Sasa anzeni kutumia kimoja, mbili, chambueni hivyo, lakini ukichukua tu mkono kama vidole vitano. Nimeshika kidole. Toba ni wakati unasoma Biblia na unaanza kumuomba Mungu ya kwamba Biblia hiyo itimie ndani ya maisha yako. Unaanza kumuomba Mungu hivyo. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Lazima toba yako iwe ndani ya huzuni na huruma na kujihurumia. Ndio maana ukiomba machozi kabla hujajawa na Roho Mtakatifu, ukiomba maombi yenye haina machozi, yaani ukiomba muda mrefu na unaona hata machozi hayatoki, huna Mungu. Wewe ni mnafiki kwa Mungu. Mtu mwenye huzuni hulia. Ukiona unaomba machozi yanaanza kukutiririka, hiyo ndio huzuni ya Roho Mtakatifu. Hata kabla hujajazwa unaweza kuwa na uhakika na umejihurumia kwa sababu ya Mungu aje kwako. Hiyo ndio huzuni. Lazima machozi yatakutoka, uwe mwanamme uwe mwanamke. Mbele ya Mungu hakuna roho ya mwanamme na mwanamke wala mtoto. Tupo sawa. Hukumu ni ile ile tu. Ndio maana watu wengi unamfundisha mtu Injili, lakini unaona akienda kuomba ni kavu tu. Baba unisaidie, Baba uniongoze, uniinue, unitakase, uniongoze. Wewe ni Mungu wa mbinguni, na kutukuza na kutukuza. Lakini hakuna ile ndani. Nimeona watu kama hao. Hawana ile huzuni ya Roho Mtakatifu. Jua kimekuja tu kusaidika kwa Mungu. Mungu au Mungu aweza akakubariki na kuambia ukweli. Kama mbingu ishivyo na dunia, kwenye ulimi wangu Mungu aweza akakubariki. Aweza akakubariki.
Na huenda ukawa mchawi ndani ya wokovu na ukainuka kuwa mchungaji wa kipepo na shetani. Mbona watu mnaogopa kufanya kazi kwa bidii? Kwa hiyo hiyo huzuni inakuletea toba yako lazima ifanyike ndani ya huzuni na machozi. Huzuni ni nini? Hiyo huzuni huwa inakuja yenyewe. Sasa hauwezi kaa kuanza kufikiria, I have had a very difficult time on the earth. Nimekuwa na maisha magumu. Huzuni inayokuja kwa kufikiria ile siku ya hukumu, mbona nibaki siku ya unyakuo? Mungu ni rehemu. Ama ukianza kuimba wimbo na unaona machozi yanakutoka lakini haujui kwa nini. Sio kwamba umefikiria oh, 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 mimi nahangaika. Ah, ah. Ile huzuni ya Roho Mtakatifu huwa inatoka ndani na unaanza toba. Waulize watu wanaonena kwa lugha, atakwambia alikuwa analia machozi, alikuwa anaomba kwa machozi, maana ni huzuni ambayo ni automatic kwa mwanamke na mwanamume, maana mnaokolewa kwenda kwenye ufalme mmoja. Uwe mzee uwe kijana, ni hivyo na itabaki kuwa hivyo. Mbinguni hatuangalii kwamba mwanamume ni chombo kigumu akiwezi kilia, mwanamke ndio umetoka hapa, toka na wanaume wake kwenda huko. Sisi hatutaki upumbavu hapa. Hapa sote ni mavumbi, tumenyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hai, atufanye apendavyo. Sio kutuletea hapa kwamba wewe ni mwanamume. Mimi ni kati ya watumishi ambao ni controversial sana. Controversial sana. Hata wewe umesafiri kutoka Mombasa, umeleta hapa upumbavu, nitakwambia toka ndani ya kanisa, leave. Enda huko. Nenda kaingie kwenye kanisa za uongo Mombasa. Hapa ni kusaidika na unaishi masharti ya mwana wa Adam, period. Nasema huyu ni aina gani ya mtumishi huyu? Na mimi nakuuliza, yule mwana wa Adamu Mnazareti ni aina gani ya mtumishi? Unapiga watu kanisani. Alimuita Petro shetani, rudi nyuma yangu, shetani. Na kuna mahali kwenye maandiko imeandikwa, mitume wakarudi nyuma akawaambia, pia nyinyi mnataka kuondoka. Mtu hawezi kukuambia unataka kuondoka akaachia hapo. Mnataka kuondoka, mwende. Hata mitume ondokeni mwende. Ni kwa sababu wanadamu ukifata kwa kuwahurumia hawataingia mbinguni, watakulaumu mwishoni na pia watakuua. Ukiwahurumia wanadamu watakuua. Ndio maana muangalie makanisa. Mhubiri amekuhubiria injili, umefika hapa ukamgeuka. Ukaona waumini tena wanaanza kuwa kinyume na huyo mhubiri. Ni kwa sababu mhubiri hakutambua, akafukuza wajinga waende. Mungu alikuita kuandaa watu watakatifu. Kwa hiyo ukimfukuza mwenye dhambi mtu ambaye umemfundisha utakatifu akakataa, akaendelea kuziishi tamaa za mwili wake, akaendelea kuishi tamaa za moyo wake. Kuna tamaa za mwili na tamaa za moyo. I'm going to teach right here. Akaendelea, mfukuze. Nasema kwamba tukifukuza tuna madhaifu, tuna marekebisho. Hapana, Mungu alikuita kuandaa mtu mkamilifu. Sasa kwa nini unavumilia na wasio wakamilifu ambao hawataki kuwa wakamilifu? Mfukuze kama Mungu, kama mapenzi ya mwambie Mungu, mimi namfunza utakatifu, asiposhika namfukuza, maana ananifanyisha kazi ambayo hutanilipa wewe. Mungu anataka mioyo kama hiyo. Ninyi kwa sababu ya zaka na kwa sababu mmechanganyikiwa kwenye huduma. We mwambie Mungu, nimefukuza Yusufu kwa sababu Yusufu amekataa kuishi maandiko. Aende. Mlete mwingine, leta wengine niwatengeneze watakaoishi mapenzi yako. Huyu Yusufu hataingia mbinguni. Kwa hiyo huyu Yusufu nitalipwa nini nikifika kwako? Uliza sauti ya Roho Mtakatifu. Utanilipa nini nikifika kwako? Wakati Yusufu nimemwambia amekataa, nimemfukuza. Mungu atakuambia congratulations, nakuletea nafsi 20 zitakazookoka vizuri. Kwa hiyo moja nitakulipa nafsi hata 1000 kutumia hiyo moja.
Mungu atajua huyu ni mtu ambaye ako vizuri sana. Unajua, ninawalisha neno la Mungu, natarajia muliishi. Ninataka nianze kuona ninachokihubiri kwenye kundi la waumini. Lazima kama sioni, toka kanisani, kwa sababu wewe ni mnafiki. Mungu hajawahi bagua mtu. Ukiona mtu kwamba anakaa kama amebaguliwa na Mungu, yeye ana tabia mbaya ambazo ni za siri, zimejificha. Pewe sifa Mwokozi. Ndio maana makanisa mnaona yanavunjika vunjika, yanagawanyika gawanyika, ni kwa sababu viongozi wamelala, wamepungukiwa na hekima. Viongozi ni matajiri wa dunia. Ndio anajiona sasa kuwa tajiri wa dunia ndio Mungu amekubariki. Hapana, baraka ya Mungu ni uzima wa milele kwanza. Hiyo tu ni uzima wa milele. Nionyesha Isaya alikuwa na mali gani, lakini unaweza jilinganisha hiyo akili yako ya kichaa na hiyo upumbavu yako na ulivyo na migari, unajilinganisha na Isaya kweli? Hata unasoma kitabu chake, na Isaya alikuwa mtu maskini sana. Ezekiel alilala kwenye nyumba gani? Kingine nagusia, hawa vijana ambao mnawaona online hawa, acheni kucheza na huduma ya Mungu. Watu wanakuja, mimi ni mtume. Nani alikuambia wewe ni mtume? Nikikuuliza saa hii, wacha tumuulize Mungu alishawahi kuambia wewe ni mtume? Utanyamaza kwa sababu hiyo ni tamaa ya roho. Kuna tamaa ya mwili, na ndo hizi dhambi, usherati, uzinzi, ukahaba na nini, hizi vitu vya Wagalatia 5:19, hizo ndo tamaa za mwili. Nasoma kwa sababu nikisema 5:19 utaona mtu anaendelea. Inafaa wewe unasoma hayo maandiko na unayanakili. It is not wrong to underline the Bible. Hallelujah. So long as you underline in a good way, it is not wrong to underline the Bible. Maana hata usipo underline huo mstari ambao umeusoma huo utakuhukumu. Afadhali sasa ung'ang'anie paka hata uunderline huo mstari, paka upigie mstari. Hallelujah. Wagalatia 5:16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa tuone tamaa za mwili ni nini? Kwa sababu mwili hutamani, tamaa za mwili ndo hizo, ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. 19, basi tamaa ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, wadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Kwa hiyo hizi dhambi ambazo zimetajwa, ambazo ukiangalia unaona uzushi, faraka, jitenge na hizo kwanza, alafu Mungu atakusaidia kujitenga na zile za rohoni. Lakini sasa wewe sijui mnatubuje dhambi wanadamu, wana wa Mungu. Dhambi unazozijua jua hizi za juu juu hizi ndio Mungu anatarajia uwe umeziacha mwenyewe. Kisha kuna zile ambazo huwezi kuziacha pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa ndiye atakuja. Lakini ng'ang'ana zile ambazo ziko ndani ya uwezo wako, ziache. Kama kujisitiri iko ndani ya uwezo wako, vaa kwa kujisitiri. Kufunga kitambaa ukiomba ama kanisani iko ndani ya uwezo wako, funga kitambaa. Nywele ndefu kama mavazi iko ndani ya uwezo wako, tumia hivyo. Usherati uko ndani ya uwezo wako, acha na usherati. Kimbia, kimbieni dhambi ya zinaa. Kama ulikuwa na mtu kwenye simu unaongea na mtu, you can block him. You can rightly and legally block him or her. Block, futa. Yaani kuwa jaribu kuzishinda dhambi zilizo ndani ya uwezo wako, hiyo ndio toba. Ndio maana unaambiwa soma Biblia na ukiomba, ni kwa sababu Biblia itakwambia dhambi na utaona zile zilizo ndani ya uwezo wako. Yise prime masia koria side. Zile zilizo ndani ya uwezo wako utaziacha. Kuna zile zingine sasa, hizo zingine maombi ndo yanaziachisha.
Lakini hiyo ndo toba, ama mnadhani toba ni kusema I repent before the mightiest, mightiest prophet of the Lord. I repent before my lords and my fathers. Hiyo kitu ambacho the Holiness Ministry wanafanya. That is not right. That is a sin of apostasy. I repent before the Lord, before my lords and my fathers. It is not like that. Hallelujah. Stop preaching the message of love. We have a difference between humans' love and God's love. God's love comes with conditions like repentance. What is repentance? Is seeking for the Holy Spirit. Repentance leads to the Holy Spirit. We have holy repentance, fake repentance. Holy repentance leads to the Holy Spirit. Fake repentance leads to fake holiness, with the fake Holy Spirit, with the fake righteousness. Hallelujah. Tumeziona tamaa za mwili, tuna tamaa za roho. Ndo kutaka kuwa mtume, nabii, mwinjilisti, ndo tamaa za roho. Yaani mimi nabii, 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 mimi ni apostle, mimi ni mtume, mimi ni mwinjilisti. Hiyo vitu ni dhambi. Mbona mnakuwa mafarisayo nyote? Mafarisayo amekatazwa tu. Mimi ni mwalimu wa neno, mimi ni mwalimu, mimi ni nabii. Sasa hiyo kuwa nabii itakupeleka mbinguni? Kwanza nabii ni mtu ambaye amefundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe ama mtume. Haleluya. Mtu ambaye anaweza garanti kuwa mtume ni Apostle Gino Jennings na pengine mtume Mali ya Bwana. Wamefundishwa na Roho Mtakatifu. Kwanza Pastor Gino Jennings, roho iliyo ndani yake ndio ilifunza mtume Mali ya Bwana. Sasa huyu ni kama mwana wa mtume. Mtume ni unafunzwa kitu na Mungu, sio Mungu ndani ya mwanadamu. Unafunzwa na sauti ya mbinguni. Ndio maana Pastor Gino Jennings anasema it is through revelations that I interpret the scripture. Na pia ukimwona anavyo deal na scripture, it is holy. It is holy under the law. Hiyo injili yake ni sahihi sana chini ya sheria. Ndio maana watu kanisani mwake wana Roho Mtakatifu. Lakini sasa mtume Mali ya Bwana pia naye aliambukizwa umtume. Kuna kuambukizwa. Kuna mtume anaweza akamwambukiza mtume akaambukizwa. Pia unaona kanisani kwake kuna kujazwa na lugha za malaika, Roho Mtakatifu. Hii krimasai la kaitrisika. Lakini hao wengine ni kujipandikiza. Hao ndio watu naweza sema amefunzwa kwa sababu amejaribu kukihubiri kitu ambacho kinatolewa tu na Roho peke yake. Hallelujah. Rebase kamasi. Kwa hiyo it is very clear. Lakini watu wengine mnajipandikizia. Ninyi wengine ni wana wa mitume wote. Mtume Mali ya Bwana anaweza mgaranti kama mtume. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mafundisho ambayo amefunza ni ya rohoni, ya kufundishwa na Roho Mtakatifu. Yes. Lakini yeye amefundishwa kwenye njia ya mwana wa mtume kupitia watumishi wengine. Lakini hiyo guarantee he can be and he is ni mtume. Lakini hao wengine ni wana wa manabii wote wote na mitume wote, lakini mmejipandikizia kwa sababu mnatamani kuwa na mitaito. Kwanza hakuna ofisi tano za kiroho, hakuna. Kwa nini mnalenga vitu ambavyo haviwasaidii? Hata Pastor Gino Jennings, sijui have 5 offices. For what? Am I saved to be in one of the office? Hapana. Nimeokoka kwenda mbinguni basi, hata sio kwenda kanisani. Nimeokoka kuishi maisha ambayo yataniwezesha kukaa pamoja na Stefano, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sijaokoka kuitwa nabii, kuitwa mtume, kuitwa nani? Hapana, nimeokoka kuokoa roho yangu. Kama imempendeza Mungu wangu kunitumia kuwaokoa watu wengine, it is okay, sikatai. Nitatumika kama Mungu alivyonituma. Lakini watu wengine kwanza kuwekewa mikono. Muangalie, anaitwaje huyu mtume ambaye alichaguliwa kwa kura, sijui alikuwa anaitwa Matthias, Matthias like that, something like that, Matthias. Mnaona tena Paulo anafika. Paulo ni mtu ambaye alisema kila neno lililotoka ndani ya kinywa cha Roho Mtakatifu. Yaani Paulo ni mtume ambaye anaweza kuwa guaranteed ndiye angekuwa mtume mkubwa kwa wote, lakini ni kwa sababu tu alitumwa, ndio maana pia anasema nimefanya kazi kubwa kuliko wote. Yaani kwenye njia zingine anasema mimi ndo mtume mkubwa kwa wote, hata akina Petro. Lakini kwa sababu Petro yeye Paulo alitumwa kwenye watu tofauti, wa Yunani tofauti na akina Petro, lakini hata angetumika tu ndani ya Wayahudi, nina uhakika Paulo ndo angekuwa mtume mkubwa. Haleluya, glory masi lese kai la tai la tiri mosai, kwa sababu alitumwa kwenye watu tofauti, anajishuhudia tu huko kwamba nimefanya kazi kubwa hata kualiko hawa, maana amewapa torati mataifa makabila mamilioni, hawa wamedili tu na kakabila ka Israeli peke yako. Huyu Mathias baada ya kuwekewa mkono tunaona nini baada yake? Ndio maana sio mtumishi. Ukiokoka usiende watumishi wa kuwekee mikono, hapana. Pengine uwe umezaliwa katika roho na huyo mtumishi ndiye atakuwekea mkono, kama jinsi Eli alivyomwekea Samueli mkono. Lakini wakiwawekeeni mkono wanapitishaga madhaifu yao kwenu. Ndio maana angalia tu mtumishi ambaye amesimama kabisa, utaona amekosana kosana penye alitoka, amekosana kosana, amekosana kosana, amekosana kosana penye alitoka. Yani hayuko, yani hana mtumishi mkubwa ni karibu yake, kwamba na baba wa kiroho ambaye ako karibu. Haleluya. Kwa sababu akikuwekea mkono, watu wengi ni waongo, wahubiri wengi ni waongo. Akikuwekea mkono atapitisha kupenda zaka kwake, madhaifu yake kwako. Kwa hiyo utaishia kuwa muongo. Kwa hiyo kama Mungu ametaka kukutumia, ambia Mungu niandae nitoke. Wale manabii, Isaya nani alimwekea mkono? Hakuna. Ezekieli hakuna, anasema nalimuona Bwana. Kila mtu nalimuona Bwana. Kila mtu nalimuona Bwana. Haleluya. Kuwekea mikono si mbaya, but kama ni kuwekea mikono, ikiwa mikono na mtu ambaye mko naye kwenye imani moja na pia bado amesimama, mkubali. That is true. Lakini hawa wengine kuweni makini. Na pia sio vizuri kumpokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Ni kweli. Sio vizuri. Kwanza huyu roho wenu pengine uwekewe na Bwana mwenyewe, Bwana wa majeshi Yeshua mwenyewe, ama kwa mtume wake. Mtume anaga dhambi. Ndio maana akina Petro ndo aliweka tu peke yao. Hizi mataito zote hakuna. Soma tu Biblia, nenda kwenye Mathayo 23. Alafu nichambulie hiyo Biblia. Utakuja kuniambia nalihubiri ukweli. Nenda Yohana 10, utaona mtu wa mshahara ni nani. Swali kuuliza tu, mtu wa mshahara ni nani? Kuna mshahara wa rohoni na ndio taji ya uzima. Kama utapewa taji ya uzima, hufai kuitwa mchungaji. Nabii kinachotabiri ni Roho Mtakatifu ndani yako. Akikutoka utabiri, ina maana Roho Mtakatifu ndo nabii. Wewe Roho Mtakatifu anakutumia kama nabii. Anakutumia kama nabii. Kweni tu watumishi, mjishushe chini, Mungu atawainua. Angalieni Stefano na hiyo imani yote na ujasiri. Stefano alikuwa tu mtu wa kugawa chakula. Ingekuwa ninyi mngetaka, mimi ndo mtu ambaye baada ya Petro ni mimi. Maana Stefano wanasema hata kwenye baraza sura Stefano iligeuka ikaanza kuwa kama sura ya malaika. Haleluya, glory masi. Re bai kai masi. Ikageuka ikaanza kuwa kama sura ya malaika.
Maana hata walishangaa imani ya Stefano na nguvu za Stefano. Lakini ninyi mngekuwa ni Stefano, mungeng'ang'ana kujulikana, kuonekana. Ndo shida. Ndio maana tumuujiza tu kidogo, mmekimbia holiness, mmekimbia na matawi njiani, mmefanya nini? Hata ni muujiza ya shetani. Hata watumishi wa ukweli tu, watumishi wa Mungu tu ambao hawajui ukweli lakini wanatumika kwa ukweli, yaani wanatumika ni kama wanataka, wakijua ukweli watatumika vizuri kwa uaminifu, lakini hawajui kwamba injili yao ni ya madhaifu. Au pia kamuujiza kadogo amekasambaza sana. Sambazeni muujiza wa watu kujazwa na Roho Mtakatifu, imetosha. Maana sasa ukimwambia mtu kilema ameamuka, yaani ni kama unajaribu kumconvince. Kwa nini mwana wa Adamu alisema baada ya kuponya wale akawaambia msiende kumwambia mtu, msimwambie mtu. Angalia yule kipofu, baada ya kuponywa macho hata hakujua aliyemponya. Watu wanaulizana, nani amekuponya? Nani amekuponya? Nani amekuponya? Haleluya! Lakini ninyi, ndio maana Mungu aonekane katikati yenu, kwa sababu mnadhani Mungu anadhihakiwa. Mungu is not a part-time activity. Mungu ni maisha kamili, maisha mapya yenye uokovu ndani yake. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Neema iwe pamoja nanyi. Nanyi jifunzeni kwa upole na unyenyekevu, kisha Mungu atawapeni uwezo na rehema. Alafu dunia inaisha. Nathibitisha hilo hivi sasa, hivi leo, hivi leo, mbele ya uso wa wanadamu, ya kwamba dunia imefika mwisho. Wenye dhambi wajikane, wamfate Mungu kwa uaminifu. Amen, amen, amen.